Chama lako Mamelodi Sundowns pale Afrika ya Kusini ama namna gani? Au mavazi tu?
Hii tulivaa kutokana na mkumbo ule wa Simba, si unajua ndugu yangu. Mkumbo wa Simba ulituingiza chaka huu.
Kwanza kwa kuanzia, wewe majina yako ni nani, lakini pia shabiki wa upande gani kwenye hizi timu mbili? Uko Kariakoo huku uko Msimbazi ama pengine uko Jangwani?
Mimi nipo Kariakoo Msimbazi. Naitwa Ramadhani Ali, jina langu maarufu kabisa naitwa Udugu.
Unaitwa?
Udugu, Udugu.
Sawa. Sasa Udugu, umewashuhudia Simba wanavyocheza bana. Mwanzo kabla ligi haijaanza tulikuwa tunaambiwa kwamba ikipigwa cross tu watu wamo kati. Umeionaje ile wa?
Ndugu yangu. Yaani tukiacha unafiki, kila kitu kinaonekana sasa hivi. Alafu nikikumbukaga hata kipindi cha nyuma tulikuwa tunasema Yanga ananunua mechi, Yanga ananunua mechi. Sasa Yanga kanunua mechi ya juzi ya Simba, kanunua mechi ya juzi na Azam ya jana iliyochezeka. Kwa hiyo hilo swali.
Hilo swali.
Kwa hiyo nafikia stage tupate kumheshimu mwamba, kwa sababu anachokifanya kinaonekana dhahiri shairi. Yaani utaki kinaonekana, utake kinaonekana. Yaani Yanga sasa hivi bwana, ndugu yangu yuko vizuri kiukweli. Tuache kuficha ficha. Tunadhalilika sana. Kama sisi Simba tunadhalilika kwa sababu kile kinachofanyika hakionekani. Kile kinachofanyika hakionekani.
Na naona mtani ametokeza vipi mzee wangu? Vipi kuna lolote?
Kama kawaida.
Naona umekaa na uzi mpya hapo, umependeza kabisa. Umemsikia mdau hapa analalamika, analia kulingana na chama lake, unamwambia nini?
Kwanza jamaa gani huyu bwana? Mamelodi au nani huyu? Mwana Lunyasi ni? Watoto wa Mudi hawa. Watoto wa Mudi mimi nawaambia ukweli wa Mungu, shughuli mnayo. Yaani mkikaa, yani nyie mweweseke tu, ila shughuli mnayo kabisa.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.